Tunapopata elimu hii inakuwa msaada kwetu sisi na jamii inayotuzunguka. Tukiangalia pia haya masomo ya mapishi au vitu vya asili mnavyoweza kujifunza hapa kwa ajili ya matibabu, sio kwamba yameanza hapa leo, hapana, isipokuwa Mungu mwenyewe alianzisha kutoka pale Edeni. Kwa hiyo baada ya kuingia dhambi, Mungu alitumia mpango maalum wa uponyaji kupitia watu wake, kama vile tulivyofika katika senta hii ya Koli hapa Kibidula. Tunaona kwamba katika masomo haya yanajenga kiakili, kiroho na kimwili pia. Kabla ya tujaingia kwenye mambo ambayo tutakayojifunza leo, ninajitambulisha kwanza. Mimi kwa majina naitwa Grace Njako. Niko hapa Kibidula upande ule wa chuo cha uinjilisti, lakini niko sehemu ya mapishi. Na mapishi yanayotumika pale tunatumia vitu vya asili tu. Kuna watu wengi wanafunzi wanakuja pale wenye shida mbalimbali, pressure na magonjwa mengine, wakikaa pale kwa muda wa miezi 5 wanakuwa wameshapona kabisa kutumia vitu vya asili. Na wanakuwa na mafanikio makubwa na wanakuwa na msaada mkubwa katika jamii. Na haya mafundisho yanayotolewa pale, mojawapo Kori na Remiji wanakuja pale wanatoa masomo, na Mama Joshua Dagi wanatoa masomo haya ya mapishi kulingana na vitu vya nini? Vya asili. Kwa hiyo leo mambo tutakayojifunza ni kama ifuatavyo. Ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunavilima mashambani mwetu na vingine tunavyo majumbani, lakini wakati mwingine tunalima hatuoni faida. Na tunaweza tukalima kwa sababu serikali imesema naenda kuviuza vyote. Kumbe vile vitu ungevitumia kwa njia iliyokuwa halali, kama masomo uliyojifunza hapa na mengine ambayo mtakayoendelea kujifunza zaidi yana manufaa zaidi. Naamini mkiondoka hapa mtakuwa wa kwanza kuelimisha huko mnakoenda. Jambo la kwanza, kuna zao moja inaitwa soya. Soya ina madini mengi sana. Na leo tunajifunza tofu ambayo inatokana ndani ya nini? Ya soya. Na pia tutajifunza mayai ya soya. Ni faida kubwa. Basi tuangalie kwanza kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 40. Biblia. Kama una Biblia tupate haya mafungu machache. Kabla tujaanza kusoma hilo fungu la Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na mstari wa 40, tunaona kwamba Mungu alichagua taifa la Israeli, na leo Mungu ametuchagua sisi wote tuliokuwepo hapa. Hilo taifa lilipolichagua ikawa toka Misri ilienda wapi? Kanaani. Walipofika njiani, Mungu alitaka watumike. Jambo la kwanza, aliwabadilishia mfumo wa chakula, akawapatia chakula cha Mungu kilitoka wapi? Mbinguni. Kwanza alibadilisha ufahamu wao, akili zao, ngozi zao, ili kwamba wanapoanza kuyapokea mambo ya Mungu yakae katika nini? Akili. Kwa sababu vyakula vingi unavyokula vinaharibu nini? Akili. Kwa hiyo akawapatia chakula kutoka wapi? Mbinguni. Wakashangaa, hiki nini? Akasema hii ni mana. Wakawa nakula. Walipofika katika mlima wa Sinai, Kutoka 16 mstari wa kwanza na kuendelea ukisoma pale, akawapatia amri 10, yani tabia ya Mungu, ili kwamba waweze kuipokea waishi kwayo maisha yao. Kwa hiyo tunaona kwamba hata sisi tumekuja hapa, Mungu anataka kutusafisha kwanza akili zetu, atuponye kiroho na kimwili, na ngozi zetu zipendeze, na tuwe na ufahamu ili tuweze kutumika katika jamii, hata katika serikali. Na pia sio hapo tu, tutasoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 40, lakini napenda tusome 38 pale. Wafalme hiyo unaweza kuandika 38, lakini lengo nataka fungu la 40. Tunakutana na nabii mmoja anaitwa Elisha. Anaitwa nani? Elisha alipofika katika ule mji wa Gilgali, alikuta ule mji una njaa. Kwa hiyo akawaambia watu waandae nini? Watu wa manabii waandalie chakula waweze kula. Walivyoenda kule porini, naomba msome kwanza hilo fungu la 40 tu. Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa 40.
Nitasoma. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
Asante, panatosha. Kwa hiyo tunaona kwamba wale watu baada ya kwenda polini wakachukua matango huko, wakaweka jikoni, njaa zinawauma, wakaweka mezani. Walipokula tumbo likachafuka, wakalia, jamani, mauti iko wapi? Sufuriani. Kumbe kuna vyakula vingine tunavyoweka mezani, kumbe ni mauti. Kwa hiyo tunapoandaa familia zetu kwa nyumbani, tunaweka chakula mezani, njaa inaweza kukushauri kula vitu vyote, si ndio jamani? Kumbe vitu vingine tunavyokula vinatuletea nini? Magonjwa, inaletea mauti, unamaliza pesa nyingi. Kwa hiyo Mungu anatualika asubuhi ya leo, tunapoandaa meza yetu ya chakula, tuandae chakula ambacho kinatupatia nini? Uzima, sio mauti. Leo asubuhi tumekula vyakula ambavyo vinatuletea nini? Uzima na uponyaji. Kwa hiyo kumbe sehemu nyingi ya vyakula tunavyokula vinatufanya tufe haraka. Ina maana hawa watu baada ya kulia mauti iko sufuriani, tunataka kufa, ikabidi sasa nabii atumie njia nyingine, yani ni ya uponyaji. Kama sisi leo tunakula vitu vingi ambavyo vinatuathiri, magonjwa mengi, kisukari, presha, sio vitu vingi sana eh? Lakini kumbe tatizo ni nini? Ni ulaji. Kwenye sufuria tumeweka nini? Tumepika nini? Kwa hiyo kuanzia sasa nafikiri Mungu atatusaidia. Basi siku ya leo maneno haya Mungu atubariki, yatubadilishe, tuanze maisha mapya ya kutumia vitu vya asili vinavyookoa, sio vinavyoleta mauti au magonjwa. Na vile ambavyo tunavyoweza kubadilika kutumia vitu vya asili, unapoenda kula juma la kwanza au siku ya kwanza vinaonekana kama havina ladha. Unavyoendelea mara ya pili, unakuta sasa badiliko linafanya nini? Linaingia. Kama ulikuwa na vidonda tumbo unapona, kama ulikuwa na pressure inashuka. Mungu anasema fanya mazoezi, kula hiki, kula hiki. Baada ya mwezi unasikia magonjwa yamefanya nini? Yametoweka. Na ile bajeti ya pesa ambayo ilikuwa inatumika hospitalini imekoma. Ile pesa sasa unaenda kununua nini? Matunda na vitu vya asili. Na unapoweka mezani sasa unasema tunakula chakula cha nini? Cha asili, sio cha mauti tena. Na Mungu anakibariki. Kwa hiyo Mungu atubariki kwa somo hili katika jina la Yesu, amina. Moja, kuna biskuti ya nazi, mayai ya soya, biskuti ya unga wa ngano, biskuti ya unga wa ngano, andika na soya, na unga wa soya kwenye biskuti hapo. Pia tutajifunza nyama ya viazi. Nyama ya nini? Ya viazi, viazi viringo. Sasa unaanza namba 1. Andika tofu, maandalizi, yani vifaa. Unaandaa unga wa soya uliosagwa kama huu hapa. Tumeona unga wa soya huu. Unaandaa kitambaa ambacho hakitoi rangi. Tumekiona wote. Unaandaa kitu kizito kama hiki hapa. Kuna wengine unaweza kaandaa hata chuma lile la gari, unaweza ukatafuta jiwe likubwa porini ukaliosha vizuri, sio na michanga, unaweza ukaliweka kulingana na mazingira yaliyopo. Au gogo la kuni likubwa lenye uzito. Imeeleweka? Utaandaa vifaa kulingana na mazingira uliyokuwa nayo.
Unaandaa viungo ambavyo vinatumika kwenye mboga hizi tunazokula kila siku, kama vile nyanya, vitunguu maji, nyanya, kitunguu maji, hoho, kama una kitunguu saumu, kama una karoti. Kwa hiyo unaandaa viungo vyote unaviweka. Alafu jambo jingine, unaandaa maji ya uvuguvugu. Kwa nini utumie maji ya uvuguvugu? Kwa sababu soya ina mafuta mengi sana. Kwa hiyo unapotumia maji ya uvuguvugu inasaidia yale maji kufyonza ile soya iweze kutiririka, upate yale maziwa yaliyokuwa safi. Lakini pia soya ina matumizi mengi sana, lakini leo tutaelezea kwa ufupi. Imeeleweka wapendwa? Sehemu ya kwanza, ukishafanya maandalizi, wangapi wanatamani maziwa? Nafikiri tunapenda maziwa eh? Lakini sasa unapochuja hiyo soya, si ndio? Unapoichuja hiyo soya, sasa tunafanya maandalizi, unatia maji ya uvuguvugu. Ikiwa soya lita 1 kulingana na familia kwa nyumbani, unaanza na maji lita 4. Ukishachuja mara ya pili unaweka lita 2. Mara ya tatu unaweka lita 1. Hapo umepata lita ngapi? 4, 2, 6, 7. Maziwa mengi sana. Unaanza 4, unafuata 2, unamalizia lita 1. Katika lita 1 ya unga. Na yale machicha ambayo umeyachuja yale usiyamwage. Umeeleweka? Kama una mifugo ya unaweza ukaipatia, lakini nzuri zaidi unaweza ukachukua unga wa ngano ule wa Azam ukachanganya ukapata mkate. Umeeleweka? Sana. Kwa hiyo kitu tunaendelea na nini? Na tofu. Maandalizi yake hapo kwenye maandalizi unaandaa juisi ya limau. Malimau si tunayo nyumbani? Unaweza ukatumia ile malimau ukayakamua ukapata glasi moja ukaweka. Kama huna, unaweza ukatumia chumvi ya limau. Ila mara nyingi kama sisi upande wetu wa nyumbani tumia tu malimau ya kawaida. Inasaidia pia. Ni hii hapa. Haionyeshi sana ladha lakini nzuri. Sasa tunaanza. Naomba watu wawili waje. Unapoendelea kufanya mapishi ya nyumbani, jisikie raha, jisikie amani kwamba Yesu yuko pamoja na sisi katika mapishi. Unaweza ukawa unaimba, kwa hiyo chakula kinakuwa kizuri tena kenye ladha. Tunaweza tukaimba wimbo namba 111. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja, Yesu asifa au kutufurahisha isipokuwa dishi.
Ya kuchujia. Tuchuje haraka haraka. Malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu, ndiyo ndoa Yesu. Sifa za Bwana wetu, jina la. Kwa hiyo haya maziwa ukishayakamua unainjika jikoni, unaendelea, usiwe moto mkali sana, alafu uendelee kuyakoroga mpaka dakika 30. Yanapoanza kama yanataka kuchemka, ndio unatia ule mchuzi wa limao, lakini moto usiwe nini mkali. Imeleka. Ila kama unataka kutumia kama maziwa, ikishafika dakika 30 usitie kitu chochote, unaipua tayari kwa kunywa. Ni mazuri sana maziwa ya soya. Unataka kutengeneza tofu, ndio unatia nini hivyo vifaa tulivyosema. Limau unaweka ili kwamba yatenganishe kati ya maji haya na ile soya iliyokuwa ndani humu. Kwa hiyo yale maji tunayachuja tena kwenye kitambaa mara ya pili, yani yanakatika. Yani hapo tunaenda kwa vitendo. Mtaangalia. Ni swali zuri. Yakishakatika unaipua, unamimina tena kwenye kitambaa. Yale maji tena yanachuruzika chini. Ile soya iliyobaki unayoitafuta inabaki kwenye kitambaa. Alafu unafunga kwa nguvu kitambaa, unaweka sehemu, unagandamiza hivyo vitu na ambavyo tumeviandaa. Alafu inabidi yakae masaa 2, utakuta imeshaganda. Kwa hiyo unakatakata vipande, unaunga, hiyo ndio mboga tayari. Inaitwa tofu au nyama ya soya. Kwa sababu vitu vya hapa tunatengeneza vya asili ambavyo haviendi kiwandani. Vikishaenda kiwandani wanapaki kwenye makaratasi, wanauza madukani. Kama kusikia nyama ya soya. Sasa hii tunatengeneza original ambazo hazina machemikali. Kwa sababu hayo machemikali tunayotumia yanaathiri nini? Afya. Na katika soya pia kuna watu wengine wanatengeneza hata mafuta. Soya ina mafuta sana. Wengine wanatengeneza sabuni ya soya. Kwa hiyo soya ina mambo mengi sana. Mafuta ya soya, sabuni ya soya, maziwa ya soya, nyama ya soya. Alafu pia soya unaweza ukachambua vizuri kama ya kwako umeosha. Unaweza ukakaanga vizuri isiungue, unatafuna kama karanga. Sasa tunajiuliza kwa nini tunatumia vitu vya asili? Kwa sababu vinaleta uponyaji, si ndio jamani? Na vitu vingi watu wanasema heri mpaka vipitie viwandani. Lakini kama umelima wewe mwenyewe, umepanda wewe mwenyewe, ni rahisi kutumia, unajikinga magonjwa afu vinatibu nini? Magonjwa. Kwa hiyo tunachuja mara ya ngapi? Ya pili. Ukizoea kutumia maziwa ya soya, maziwa ya mifugo huwezi kutumia. Ni matamu sana. Kwa hiyo kama unataka maziwa ya soya sasa, yalivyochujwa hivi, unayachemsha dakika 30. Moto sio mkali. Ukishayaacha yenyewe yanatanda mafuta pale juu, unaona yameshatanda. Haya tayari kwa ajili ya nini? Ya kutumika. Unaweza ukayatumia kunywa sasa. Lakini usikae mbali. Ukikaa mbali huwa inamwagika yote. Inabidi ukae jirani, moto uwe kidogo kidogo, unakoroga kidogo kidogo, unakoroga kidogo kidogo. Dakika ngapi? Hapo tayari kwa kutumia. Inaitwa maziwa ya nini?
Ya soya.
Sasa kuna watu wengine wanasema kwamba maziwa ya soya ukisaga tu unga inakuwa sio vizuri. Tatizo hawaivishi. Usipoivisha ndio inakuwa nini? Sio mazuri. Lakini ukitumia zile dakika 30 ukiwa na uhakika yanakuwa kile kitu kipo safi. Sio kama imeeleweka vizuri? Lakini ukitaka sasa ugeuze mayai utaona huko mbele. Tofu utaona huko mbele. Lakini stage ni ya kwanza ya maziwa. Imeeleweka?
Kutia maziwa.
Yaani hapa tutatoa kila aina ya mboga unayetaka kula. Imeeleweka? Lakini hatua ya kwanza nini ni? Ni maziwa.